Tukianza na habari hizi ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Uasin Gishu, Kakamega na hata Bungoma mapema ya leo wamejumuika pamoja katika tamasha la Maulid huko maeneo ya Kanduyi, huku wakikemea suala la ushoga na usagaji nchini. Mwanahabari wetu Kesi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakiongozwa na Abubakar Bin kutoka Uasin Gishu ambaye ni naibu mkuu wa KNSC, amevalia njuga swala la kuhamasisha wananchi wote kwa ujumla kutokubali tabia za ushoga na usagaji nchini, huku akipongeza mbunge Wangwe kusimama kidete na kuwasilisha mswada wa kupinga swala hilo.
Mimi ni Sheikh Abubakar Bini, director wa Kenya Fatwa Council, na leo tuko hapa Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Lengo na madhumuni tumekuja kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaitwa Maulidi, na kusherehekea ni kukumbuka mienendo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitutoa kwa giza kutuleta katika mwangaza. Ni machafu mabaya zaidi, hayafai kunyamaziwa. Nalo ni hili suala la LGBTQ, mume na mume kuoana, mke na mke kuoana. Jambo kama hili tunalipinga kwa dhati zetu zote. Tulianza maandamano Eldoret na Mombasa. Leo nimekuja katika kaunti ya Bungoma na sitokomea hapo, nitazunguka kaunti zote kuhamasisha watu ubaya wa hili jambo la LGBTQ.
Vilevile amehimiza Wakristo kujitokeza kukashifu swala hilo.
Silabasi za shule zinagusia kufundisha mambo haya machafu, wanafundisha mambo ya kijamii. Haya ni mambo ambayo kwamba tutapoteza kizazi. Haiwezekani watoto wetu wafundishwe tabia kama hizi. Mpaka baadhi ya watoto wamekuwa kuuliza wazazi wao, hili jambo ni lipi hii? Kwa nini mume na mume wasioane? Hili tunaambia serikali, ikiwa mtaala wenyewe una mambo hayo, waondoshe haraka inavyowezekana, la sivyo tutatususia hata masomo ya Kizungu.
Wakitoa mfano wa Sodoma na Gomora katika historia ya Biblia, wameonekana kukerwa na serikali kwa kuhalalisha tabia hiyo ambayo ni kinyume tamaduni za Kiafrika.
Na kama alivyosema Sheikh Abubakar, hili jambo la mashoga ni jambo ambalo limelaaniwa na Mwenyezi Mungu, na waliofanya kabla yetu sisi jambo hilo waliangamizwa tena vibaya sana.
Idris Muhammad ni msimamizi wa CBK katika tawi la Kakamega. Amedai kuwa mwanadamu hafai kuongoza nchi ielekee taabani.
Nikiwa mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri Kakamega County, na pia nikiwa katika ofisi ya chaplain nikiwakilisha upande wa Kiislamu Kakamega County. Na leo kama walivyozungumza wenzangu, mimi pia sitokuwa tofauti na wenzangu kwa maimamu na walimu wa madrasa waweze kuwafunza wanafunzi maadili mema katika madrasa. Iwe ni topic maalum ndani ya madrasa kuwafundisha watoto kuhusu haya mambo ya kaumu Lut, manake itakuja kuwafikia na labda tuwafikiria labda itafika mashuleni. Kwa hivyo pia hata walimu wa mashule pia wafundishe kule mambo hayo, kuwapa watoto maadili mema. Hii ndio napenda kuzungumza, na tunakemea na tunalaani kitendo hicho, na Mungu yuko hai wala hata kufa milele. Asanteni.
Kwa sasa wameweka wazi kupinga swala la ushoga na usagaji nchini.
Wakatalie mbali jambo la kuhalalisha mambo ya ushoga, na kama ni riziki au msaada unatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sote.